Sawa, kipekee mimi sijaja kutoa hotuba, lakini nimekaribishwa nije kuanzisha mbio. Lakini kabla sijaanzisha mbio, niseme tu kwamba tumefurahi, tumekutana hapa na tasnia kwa ajili ya lengo moja tu, kikao kazi cha 16. Tuko tayari kwa kikao kazi cha 16? Basi kipekee tuwashukuru sana viongozi wetu wa wizarani, wizara zetu hizi mbili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikiongozwa na Mheshimiwa Makonda, waziri wetu, lakini pia Wizara ya TAMISEMI ikiongozwa na Profesa Shemdoe. Wanafanya kazi kubwa sana na ndio wamewezesha tuwepo hapa leo. Tuwapigie makofi. Lakini vile vile kipekee tuwashukuru wenyeji wetu, mkuu wa mkoa CPA Amos Makalla kwa kuweza kutukaribisha mkoani kwake. Ametupa ulinzi mzuri, tumepewa ushirikiano na watendaji wake hadi leo tumefanikisha hili jambo, na kesho tutalifungua rasmi kwa ajili ya kuanza kikao kazi chetu cha 16. Tuseme asante na tupige makofi kwa uongozi wa mkoa wa Arusha. Lakini kipekee niwapongeze nyie wote ambao mmekuja hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye hiki kikao. Sasa kwa vile nimesema sio muda wa kutoa hotuba, ni muda tu wa kuzindua hii mbio. Hii mbio iko mahususi. Kwanza sisi ni wanatasnia, mazoezi ni sehemu ya maisha yetu, si ndio jamani? Lakini cha pili kikubwa, tunawaonyesha wana Arusha kwamba tupo Arusha, na ndio maana leo tutafanya jogging kuzunguka mitaa ya Arusha. Tutakuwa na muziki mkubwa kuwakaribisha kwenye tukio letu waje kutuunga. Watu wa Arusha ni watu wema sana, watu wenye upendo sana, wenye ushirikiano, wamechangamka sana, si ndio jamani? Tuwapigie makofi watu wa Arusha. Mkurugenzi wa utamaduni kakangu Kadili alitoa slogan ya kikao kazi cha kwetu. Nimeona wengi bado hatujaweza kuicapture. Tunaijua kauli mbiu ya kikao chetu? Nani anaijua? Sasa niwakumbushe, kauli mbiu inasema utamaduni wetu fahari yetu, nufaika na AFCON 2027. Hiyo imekaaje? Utamaduni wetu nufaika AFCON ndio mpango mzima kwa sasa hivi. Si tuko tayari kwa AFCON? Tumeona mambo makubwa yaendelea. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya maandalizi makubwa sana kuelekea mashindano ya AFCON. Miundo mbinu ya viwanja vya michezo vinajengwa, barabara zinajengwa, uwekezaji mkubwa kwenye sekta zetu zinafanyika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tumekuja hapa na kauli mbiu hiyo ili kuendelea kuchagiza maandalizi ya AFCON, si ndio jamani? Kwa kila mmoja kuanzia sasa hivi aujue utamaduni wetu, nufaika. Asanteni sana. Baada ya kuwasema.